Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala haya. Makala ni ya mawimbi ya wiki. Yapo mengi yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima, maswala mazima ya uteuzi wa baadhi ya mawaziri na vile vile msukosuko ule ambao umekuwa nchini baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuweza kuandamana. Hayo yote tuweza kuyazungumzia katika makala haya dakika zijazo 45. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos mwaka 2013 mwaka 2017, Daktari Susan Musyoka. Karibu sana.
Asante sana.
Asante. Tuanzie na hapa kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Mwanzo ukiangalia jinsi siasa za Kenya zinavyoendelea, mwanzo kwa mtazamo wako unaona ziko vipi?
Kwanza ningependa kurudishia hawa wana youth Gen Zs shukrani kubwa kwa vile walijitokezea bila uoga na wakaingia kwa streets with a message ile ambayo ilishtua kila mtu mpaka president, mpaka kila mtu Kenya akaamka, kwa sababu yote ambao walikuwa wanasema na wanaendelea kusema ni mambo ambayo sisi wana Kenya tunasikia tumefinyiliwa, lakini hatukuwa na njia ya kuongelea hiyo maneno. Na vile walikuwa na ujasiri na ability ya kuongea bila uoga na kujitokeza, hiyo ni jambo ambayo sisi tulipendelea sana. Isipokuwa kuna lives that were lost, lakini hiyo ushujaa yao mimi ningesema waendelee pia na lakini outcome sasa ndio sasa tunaongea juu yake. Kwanza ya kwamba president aliwasikiza, akastop finance bill, isipokuwa hiyo maneno ya finance bill bado haijakwisha. Akaondoa cabinet yote, lakini sasa baada ya kuteua cabinet kuna maneno na hayo maneno nafikiri ndio unauliza.
Kweli, ili sasa tuweze kuingia hapo katika hayo maneno yale ambayo rais ameweza kuyafanya siku ya Jumatano, huu mwamko ule ambao vijana wa Gen Z waliweza kuanzisha, unadhani imeweza kubadilisha matrix zile ambazo ni za politics nchini Kenya, na unadhani kama rais ameweza kutekeleza matakwa ya vijana hawa wa Gen Z kulingana na vile ambavyo walikuwa wameweza kujitokeza wakalalamika? Maandamano yamekuwa yakiendelea hadi wiki hii siku ya Jumanne yameendelea. Unadhani kilio chao kimesikika na serikali?
Kilio chao kimesikika loud and clear. Serikali wamesikia na kila mtu amesikia. It is sasa kuimplement mambo ambao Gen Zs wanataka. Sasa hapo ndio kuna shida. Kwa sababu wana Gen Z walikuwa wanataka cabinet yote iondoke. Lakini sasa wakati wa kutoa new cabinet, wengi wao waliokuweko wamerudishwa.
Serikali na vijana wa Gen Z wanasema kwamba serikali ni tone deaf, haisikii, kwa sababu ukiangalia ile orodha ya wale ambao waliweza kuondolewa kama mawaziri 11 wameweza kurejea tena, na hao ndio wale ambao sasa hata mfano wa yule ambaye aliweza kuwasha huu moto zaidi ni aliyekuwa waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen, kwa sababu ya maisha yale ambayo alikuwa anaishi, kama ni saa zile ambazo ni za bei ghali, kama ni suti zake za bei ghali, ziliweza kuchochea zile hisia za vijana wa Gen Z. Ameweza kurejeshwa na kurejeshwa kwake ameweza kurejeshwa katika wizara ile ambayo inashughulikia mambo ya vijana. Unadhani hapo rais anaendelea kusikiza ama tu ni vile ambavyo kinasemekana kwamba hii serikali ni tone deaf?
Rais Ruto kwa kweli katika uongozi Yeye is rightfully elected constitutionally, na yeye ndio amekalia kiti wakati huu, na powers zote ziko juu yake. Na katika uongozi anywhere, mtu mwenye ako na instruments of power, the armed forces and security yote iko juu yake, huwa ni shida sana kumuondoa na njia ambayo sio halali. Wana Gen Z, kama ningewakosoa, kwanza wamesema wao ni formless, leaderless, I mean, They are amorphous, hawaonekani.
Tribeless.
Na when you are protesting, inafaa upeane alternative. Sasa ukiangalia katika cabinet iliyoundwa, hakuna mwana Gen Z hapo. Kama wangesema ukiondoa AG tupatie so and so, hawakuwa na wamefikiria ahead of President Ruto. Yeye ako mbele kwa mafikira yake. Kwa hivyo anaweza kusema hamjanipatia alternative, kwa hivyo mimi nimerudisha wale ambao mimi naona wanafaa. Na ya kwamba ameweka ODM, watu nne kutoka kwa ODM, hiyo ni kitu ingine ya kufanya watu watulie, waone kwa kweli we are forming a government of national unity. Lakini inaweza kuwa ni kifumba macho kwa sababu you have been put into the government, na ukifika hapo unakuwa silenced, kwa sababu the most loud, Opiyo Wandayi, John Mbadi, very very vocal katika parliament. Sasa hizo sauti zikitoka parliament sasa ziingie kwa serikali, sijui nani atakuwa akitutetea huko.
Sasa tuweze kuachana haya ya Gen Z, sasa tuzungumzie kuhusu uteuzi ule ambao rais ameweza kuufanya. Kufikia sasa ameweza kuwateua mawaziri kama sikosei 21, na mawaziri wale ambao anasema kwamba anataka kuunganisha Wakenya wote. Ile sura ile ambayo ni ya mawaziri wale ambao wamekuwa hapo, wale ambao sasa wameweza kuteuliwa, ukiangalia ina represent ule umoja wa taifa na government of national unity?
Vile mimi naona ni ya kwamba opposition inafaa iwe strong katika serikali ili tuwe na ile tunaita checks and balances, ndio ili serikali ikisema inakosoa. Sasa katika uteuzi wake amechagua watu, it's like ame appease people from Coast, Western, Nyanza na Rift Valley. Sasa sijui wale wengine they are sidelined. Kama Eastern, okay, tuko na Mutua, lakini kuna wale wengine katika Eastern region who should have also been considered. So and Mount Kenya is weakened in a way because hata sasa sijui deputy president anasikia namna gani, kwa sababu pia alikuwa amepush the voices of watu wa Mount Kenya ambazo hazikusikizwa. Kwa hivyo the national unity, it is what is claimed to be, lakini sioni kama ameguza kila mahali.
Ukiangalia hapa katika uteuzi huu wake na kuweza kumleta kinara wa ODM Raila Odinga serikalini, tuangazie hapo awali. Raila Odinga amekuwa akisalimiana na viongozi wengi kutoka mwaka wa 1997, wakati aliweza kukutana na mzee Moi, mwaka mwingine ule ambaye aliweza kukutana na mzee Kibaki, alafu Uhuru, na baadaye sasa hapa ameweza kukutana na Ruto. Ukiangalia vile ambavyo matamshi yalikuwa mengi wakati ambao kulikuwa na zile salamu za heri mwaka 2018, sasa hivi Raila ameweza kuwaleta vijana wake katika serikali, na madai yalikuwa kwamba baada ya Raila kuingia serikalini na mambo mengi yaliweza kusambaratika katika hii serikali iliyokuwa ya Jubilee. Ye baada ya kuingia katika serikali sasa hivi kupitia vijana wake, Unadhani yataweza kurejea tena masambaratiko yale ambayo yaliweza kutokea mwaka 2018?
Raila is very clever na amekaa kwa siasa all his life. Na wakati alipoingia wakati wa Moi, kwa kweli watu wake walifaidika. Alipoingia katika ile wakati wa Kibaki, after the no and all that story, wakati tulikuwa na government ya nusu mkate, the people of Nyanza who were sidelined, they also benefited. Wakati wa handshake yake na Kibaki, tuliona maendeleo yamepelekwa Nyanza nyingi sana. Sasa wakati huu pia watu wa Nyanza watafaidika. And also kile ninaona ambacho si kizuri ni ya kwamba opposition has been killed. And without opposition tunarudi nyuma kwa wakati wa one party system. Na wakati wa one party system, huo ni wakati ambao Kenyans waliteseka sana sana sana. Na maombi yangu ni ya kwamba tusirudi hapo. Sijui kama wale ambao wamebaki kwa Azimio wako na uwezo wa kuinua opposition to the standards zile ambazo zinatakikana to check this government.
Tukiendelea daktari, sasa hivi wameweza kuingia serikalini na uko na hofu kwamba kusikuwa na ile utawala wa chama kimoja, lakini hapa wanafanya wote ili kwa sababu ya manufaa ya Wakenya. Unadhani baada ya vijana hawa kuweza kuletwa ama viongozi hao kuweza kuletwa katika serikali, Wakenya wataweza kufaidi? Kwa sababu rais kile ambacho anachokitaka, anataka mahali pa kuweza kutawala, mahali pazuri, mahali palipo na amani, kwa sababu inasemekana kwamba mwaka 2018, na hapa namnukuu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema, tumlete huyu mzee serikalini ili tuweze kuwa na amani nchini, serikali iweze kuendelea mbele. Sasa hivi ameweza kuingia serikalini kupitia viongozi hawa wale ambao ni wa ODM. Utawala wa serikali na taifa nzima, unadhani wataweza kutuliza joto lile ambalo limeweza kutolewa na vijana wa Gen Z?
I think hii ni mafikira yangu, it's my opinion. Ile sauti ya Ruto must go itateremka. Kwa sababu Ruto also is very clever. Na hiyo sauti ilikuwa imepanda juu sana sana sana. Na wakati aliongea na Gen Z, na wakati aliondoa CS wake, ikateremka. Sasa in bringing hawa watu ambao wamelete katika serikali, his aim ni 2027 aweze kuingia back to kuwa president without shida. How he is going to play that, now we wait to see. Gen Zs as wakiendelea na kuwasha moto vile wanawasha moto, kuna mambo mbili yanaweza fanyika. One, hii lawlessness iendelee na we lose the country, ama yeye asikize, but without Gen Zs having a stake in the government, kwa sababu kila mtu anatafuta stake. Without a stake in the government, it will be also not easy for the government to run. There will be continued lawlessness in the country. And sisi kama Wakenya tunapenda amani. Hatutaki tufike hapo mahali Somali walienda, hatutaki tufike mahali Sudan wameenda. Tungependa kuwe na amani. Na mapenzi yangu ni ya kwamba au wote ambao wako na issues wawe na dialogue ili tujue tutaenda namna gani.
Kuna madai yale ambayo vijana wa Gen Z wanaibua eti kwamba Raila Odinga ameweza kuhijack maandamano yao, kwa sababu ukiangalia Waliweza kuzungumza na rais wakati ule ambao ni wa NADCO, lakini hakukuwa na kile ambacho kiliweza kujitokeza kikubwa.
Yes.
Lakini maandamano haya ya vijana wale ambao ni wa Gen Z yameweza kusababisha hata mabadiliko ya serikalini. Unadhani Raila ameweza kuhijack maandamano haya ya vijana wa Gen Z, ikitazamiwa kwamba hata viongozi wengine wa Azimio akiwemo Kalonzo Musyoka amesema kwamba katu yeye hajiungi na serikali japo anaunga mkono vijana wa Gen Z?
Obviously amehijack. Na ukiangalia hata wakati wa Mau Mau, wale waliopigania sio hao wali lead in the government. So Raila anatumia trick, yeye aende AU na pia watu wake wawe positioned in government. Na I don't think, sifikiri there will still be a lot of disquiet. Watu wataendelea na kuteta. Kalonzo and his team, they are not going to keep quiet. Mount Kenya itaendelea na kuteta. So hiyo kuteta, vile what shape it will take in future, I cannot predict. But there will be still a lot of complaints from Kenyans.
Umenena
Kwanza, there's one thing that has not been solved. The high cost of living. Will John Mbadi deliver? All those questions are going through our minds. Will now Kipchumba amepelekwa kwa youth and gender. Will the youth listen to his kind of leadership when still him is living in very high standards when youths have nothing to eat? So there's still a lot that needs to be done before we settle as Kenyans.
Katika awamu hii ya kwanza tuweze kuzungumzia tu haya mawaziri, tuweze kuzungumzia mengine yale ambayo ni ya muungano wa Azimio kama utaweza kusalia hapo kwa uteuzi wa mawaziri. Umesema vizuri kuhusu siasa zile ambazo ni za 2027 na Rais Ruto kama mwanasiasa lazima aweze kuangalia siasa zake na vile ambavyo ataweza kuzi organize vizuri. Katika upande wa Mlima Kenya, na huko inasemekana kwamba aliweza kupata kura nyingi, ameweza kuwapa takriban viti 7. Japo kuangalia viti vile wameweza kunyang'anywa kiti kimoja kile ambacho alikuwa nacho awali, hususan kiti kile ambacho ni cha fedha na wizara ya fedha. Na viti vile ambavyo wameweza kupewa inasemekana kwamba havina nyama kulingana na vile ambavyo usemi wao. Karata ile ambayo rais anajaribu kuicheza hapa, unadhani itaweza kutuliza pia joto la kisiasa lile ambalo lipo katika maeneo ya Mlima Kenya? Okay, ikisemekana kwamba ndiyo mmepewa wizara za mawaziri lakini hazina msaada wowote kwa wakazi wa eneo hilo.
Joto la Mount Kenya itaendelea na kupanda. Kwanza, Deputy President hajaridhika. Na kuna wengine pia, Moses Kuria, kuna wengine pia hawasikii justice has not been done for them. Kwa hivyo wataendelea na kucause. Na unajua hata wakati niliwahi kuongea na watu wa Mount Kenya juzi juzi, wakati our Gen Zs walitokezea, na wanasema pia Ruto must go, hata hawamtaki upande huo. Vile jinsi atakayotumia ya kuwatuliza, mimi kwa sasa sioni. So there will still be more uprising from that area. And how it will be sorted out, I'm sorry, I cannot predict.
Tukimalizia daktari, katika awamu hii ya kwanza, sasa tuzungumzie kuhusu hili swala nzima la jinsi ambavyo mashirika mbalimbali yamekuwa yakijitokeza kumtaka Rais Ruto aweze kuwasikiza Wakenya. Mfano kanisa lile ambalo alikuwa kwamba linamuunga mkono sana wakati wa uchaguzi, lakini sasa hivi tumeweza kuona kanisa limejitokeza linalaani matendo yale ambayo yamekuwa yakitendeka, hasa mauaji ya vijana wa Gen Z. Sasa hivi imefika karibu takriban watu 40 washafariki, utekaji nyara ule ambao umekuwa ukiendelea. Ukiangalia hivi rais na jinsi ambavyo anataka siasa zake ziendelee, na arm moja ile ambayo ilikuwa imemshikilia ni kana kwamba inataka kumhepa, afanye nini kama mwanasiasa? Unaweza mshauri vipi?
President Ruto, ile sauti inatoka kwa Gen Zs ndio sauti ya Mkenya. Kwanza, very very important. Sisi kama Wakenya hatukatai kutoa ushuru, lakini tungependa kuona vile hiyo ushuru, hiyo pesa inafanya. Mimi nimetoka ng'ambo juzi. Ukitembea ng'ambo, unaona mabarabara, unaona bridges, unaona everything and ile mkate nanunua ndio inanunuliwa na president. Na kuna usawa, hata una shida ya kutoa ushuru kwa sababu unajua utapata services. Sasa nikienda nifungue tap kuna maji. Nikikaa stima imeenda. Ile potholes ambazo zimeletwa na maji ya juzi bado hazijatengenezwa. Pesa ambao ukisoma juu ya pesa ambazo zimetengwa kwa kitu fulani kama ni damu, unaenda unakuta haijafanyika. Unless Ruto awe na strategy kubwa ya kustamp out corruption. Hatusemi ngambo hakuna corruption, lakini iko chini ya huku corruption ni kama 100%. Kama angekuwa na njia kamili ya kuondoa corruption na kuwa strict juu ya hiyo maneno, watu wangeanza kumsikiza. Lakini vile kunaonekana na ukichunguza leadership ya watu wake yote, hakuna mmoja ambao hana matope hapa na pale na pale, na maswali mengi, mengi yako katika wana Kenya. Na kila mwana Kenya angependa amani, na huwezi kuwa na amani kama ukienda hospitali upati dawa, kama ukienda ukitaka huduma fulani huipati. Ukitaka hata passport lazima uongane ndio upate passport, na hata ukipeana hongo inachukua muda. Hayo mambo yote the president and his people lazima ushughulikie bila and wawe na program na plan ambayo not just the Gen Zs but everybody in Kenya aone kuna mwelekeo. Na without that, hata achague nani, hata aweke nani, he is still, the buck stops with the president. And if the president is not handling those matters of corruption and matters of misuse of public funds, we are getting nowhere. So 2027, I know he wants to go back in. Na pia watu wale ambao wana benefit ndio wanapigania hiyo. Na what about the majority of Kenyans? Mi nauliza Gen Zs wasisimame, waendelee, lakini pia wasiwe na uharibifu wa property. Wasilete shida hizi ili tuendelee na kufanya biashara na tuendelee na kufanya kazi, ndio mambo yakitulia, tukitoa ushuru tuone services being done.
Safi, shikilia hapo. Sasa hiyo ni awamu ya kwanza. Tukirejea katika awamu ya pili, tuulizane maswali yafuatayo. Je, Azimio wako wapi? Azimio imewachwa na nani? Upinzani umewachwa na nani? Azimio itaendelea baada ya Raila kuingia serikalini ama ni vipi? Alafu baadaye tuweze kumaliza katika awamu hiyo ya pili. Usiende mbali, longa nasi 0782705705. Karibu tena katika awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya fungasha kazi. Sasa Azimio imeachwa wapi, daktari? Ukiangalia ODM wameweza kuingia serikalini na hakuna kiongozi yeyote yule ambaye katika muungano huu wa Azimio aliweza kuingia serikalini, japo kuna nafasi mbili zile ambazo zimeweza kubaki katika ile baraza la mawaziri AG na ile nyingine ya East Africa. Baada ya ODM kuingia serikalini, Azimio na Kalonzo wameachwa wapi?
Niko na masikitiko kubwa kwa sababu opposition ikiwa imeungana pamoja na sauti moja ndio ina uwezo wa kufanya serikali ifanye mambo ambayo sisi kama wananchi tungependa yafanye without impunity. Sasa Azimio Wale ambao wameappointiwa, they are the big wigs. Kama ni ODM, the chairman of ODM, the minority leader is a minister, Joho.
Two party leaders, deputy party leaders.
Yes. Na wakiwa sasa wakiwa wamepewa hivi vyeo, itakuwa vigumu sana kupigania shida za mwananchi. Of course opposition ama Azimio kumebaki Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kuna Kioni, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, na of course kama ningesema Gen Zs pia wako katika opposition. Nafikiri Gen Zs waendelee na kuput pressure, waendelee na kuput pressure huko kwa Twitter na everywhere na kuelimisha raia, ndio raia wajue vile wanaweza fanya to apply more pressure on the government. Na pia hata katika county governments bado kuna mambo ambayo sio yanayoendelea ambayo ni ya corruption, na kama hatutafikia that level tutengeneze nchi yetu, sioni vile tunaenda. Na kama President Ruto ataendelea na kukopa, wakati alikuwa anaitisha kura alisema ya kwamba hakuna kukopa pesa nje, hakuna kuongeza taxes, hakuna maisha ya wananchi itashuka, bottom up. Sasa hiyo sauti iliisha na kukopa ikaendelea na njia ya juu, na yule mwananchi wa kawaida akasahaulika. How after silencing the opposition, how shall we achieve those dreams? Iko shida na shida ni kubwa.
Hapa shida ile ambayo ipo, wakati ule ambao walikuwa wanateuliwa, wakati ule ambao walikuwa katika upinzani, sasa ule ambao ni halisi upinzani, wakiongozwa na Raila na kina Kalonzo, walikuwa wanaungana pamoja na viongozi wa ODM akiwemo John Mbadi, walikuwa wanazungumza sana kuhusu utendakazi wa serikali. Ukiangalia sasa wale ambao wameweza kubaki katika bunge la kitaifa, hususan wale ambao ni wa Wiper, je, watakuwa na ule uwezo wa kuweza kuikosoa serikali jinsi ambavyo walikuwa wanashikana wote pamoja na viongozi wale ambao ni wa ODM katika bunge la kitaifa?
Nimesema ya kwamba naona kuna shida sana, kwa sababu unaona katika bunge hata wakiwa wako 100, kuna wanne, watano, wa sita hivi ambao wako most vocal. So President Ruto has been very clever. Amechukua the most vocal akaondoa kwa bunge na wale wengine akachukua akaweka kwa serikali. Na sijui wawili hao wamebakia, AG sijui atatoka upande gani na huyo mwingine atatoka. Sasa hiyo kusilence, hiyo njia ya kusilence opposition imeleta wasiwasi. Now how at opposition leaders ambao hawako ndani ya parliament kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Kioni, Martha Karua na Wamalwa, they are out in the streets. How will they effect changes? We need parliamentarians who will be vocal enough to push the government to do the right things. Na tuliona waziwazi katika finance bill wakati ilikuwa inapitishwa. It was very difficult, even with those vocal politicians, it was very difficult to make it fail. So now tuko na shida.
Hebu tuzungumzie katika chama cha ODM. Baada ya kuweza kuwatoa viongozi wale wanne, kumekuwa na msukosuko katika ODM, na ODM inajulikana sana katika upande ule ambao ni wa upinzani.
Yes.
Na kumekuwa na semi kutoka kwa yule ambaye ni katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna eti kwamba wao hawaungi mkono wale ambao wameweza kuenda, hawawakilishi matakwa ya ODM.
Yes.
Unadhani Ili sasa tuweze kuingia vizuri katika Azimio, tuanzie hapa katika ODM, kwa sababu ODM ndiyo chama kikubwa katika Azimio, ina wabunge wengi katika muungano wa Azimio. Je, hizi tofauti zile ambazo zimeweza kujitokeza kati ya wale ambao wanaunga mkono walioenda, wale ambao hawaungi mkono kwenda kuungana na serikali, baada ya hapo unadhani ODM itaweza kusalia au ni vipi?
ODM, umeongea juu ya Edwin Sifuna, katibu mkuu. Yeye is very vocal, ako sawa. Lakini ukiangalia katika wale wengine wamebaki katika ODM, wamekuwa silent sana. Sijasikia sauti juzi juzi ya Babu Owino, sijasikia sauti ya Esther Passaris for a long time. Sijasikia sauti za wengi ambao walikuwa vocal hapo nyuma awali. Kwa hivyo kuondolewa kwa hawa, na wakati nilikuwa bunge tulikuwa na wawili ambao walitolewa katika parliament wakawekwa katika serikali, wakawa cabinet secretaries. Na although tulilalamika kama opposition, there was nothing we could do. Na ukiwa appointed by the president, it's very difficult to say no. Sawa, Mbadi, he may be vocal, hata amesema haezi keti na so and so watu wa serikali, but he's going. Nimeona katika Twitter amesema thank you. Na pia wote wamerudia president shukrani na wakasema wataenda kufanya kazi na yeye. Sasa hiyo weakening of the opposition ndio mimi naona ni shida sana kwetu, na tunafaa kuwa na sijui nini ndio tuweze kuwa na voice, the people's voice in parliament especially.
Hebu tuzungumzie hili sasa, tuzungumzie katika upande wa Azimio. Raila amekuwa katika mstari wa mbele katika upande wa upinzani, amezungumza mengi ya kiupinzani, japo huwa anaingia serikalini baadaye. Kalonzo yule ambaye ameweza kusalia katika upande huo akionekana kwamba anazungumza sana, unadhani ataweza kupeleka hili gurudumu vizuri la upinzani?
Sitaki kutia shaka kwa sababu when you are made in charge of something, you must find strength. Now he needs to know, Stephen Kalonzo Musyoka needs to know we are looking up to him to propel the opposition forward. Kwa hivyo lazima yeye mwenyewe vile aliongea juzi juzi akasema hataingia kwa dialogue, lazima pia yeye mwenyewe aonyeshe ushujaa na a step forward. Hata Gen Zs wanamtaka. A step forward, awe shujaa, aongee, na if akionyesha ushujaa, Wanakenya wataungana na yeye na nchi yetu haitaangamia. Our hope is now in the remnants in the opposition. Sifuna is there, Kalonzo is there. We have the few who are vocal in parliament. We still have Robert Mbui from Kathiani. We have Patrick Makau. If they want and if they have love for this country, they will remain firm in the opposition and speak for the good of this country. If we remember that the weakening of the opposition has affected Kenya in the past, and we do not want to think of bad things happening to those who are opposing the government. But if they are strong enough, and you know, in parliament, uko na protection, very special protection to say anything. So them together, if they back Kalonzo properly and the other teams, we should be able to pull through.
Lakini hapa kuna maswali yale ambayo pia yanaendelea kujitokeza. Wakati ule ambao Kalonzo ameweza kusalia katika upande wa upinzani na vile vile ni mwanasiasa, Anataka wakati ule ambao pengine mwaka 2027 aweze kuwa katika debe. Je, huu ni wakati mzuri wa Kalonzo kuweza kujijenga kama kiongozi wa upinzani na vile vile kama kiongozi yule ambaye anatetea haki za Wakenya?
Unauliza kama ni wakati mzuri. This is the time. This is the time now to stand out and show strength and show leadership. He should not be a coward. He should now show leadership and put all his forces and all his people together so that we can march forward and fight for our rights. We have been shown by the Gen Zs, we don't need to fear. We don't need to be cowardly about when you're fighting for your rights. Kwa hivyo, if I would pray and hope that Kalonzo Musyoka and his team will not be silent. They should move forward. And I also know among the people in Ruto's appointments, there are many who are dissatisfied with what positions have been given. So it is time to now garner the forces together and form a formidable force, and together we can march forward, because majority of Kenyans, the people, are dissatisfied. They are dissatisfied with the government as it was. They are dissatisfied with the government as it is today. The appointments that have been done, nobody is happy. So my wish and prayer is that Honorable Stephen Kalonzo Musyoka becomes strong na awe na ujeuri na ujasiri na ushujaa. And together, if we see that, we will support him, we will move forward together, and we should be able to make it.
Unadhani hizi nafasi mbili zimeweza kusalia katika uteuzi wa serikali? Je, na Kalonzo akiweza kuzichukua, asema sasa tunataka kuunda serikali ya umoja, akichukua, pengine hatima yake ya kisiasa inaweza kuwa vipi?
It is my wish asiende huko, kwa sababu alisema hataenda. Sasa aoneshane hiyo ujasiri ya kwamba na also yeye mwenyewe he is able to stand by what he has said. Because sasa tumesema Raila anayumba yumba. So why should they also yumba yumba like him? The other time wakati alienda handshake walimfuata. I don't think wanafaa kumfuata sasa. Wanafaa kuketi chini, put everybody who is strong pamoja. Na also tumeonyeshwa kwamba siasa si lazima iwe expensive. We can fight online. We can fight with people by showing them their rights and the truth. And that is what we need. And there's also other organizations. The church. I think the church has seen President Ruto for what he is. Now it is also the time for the church to speak, and to speak loud and loud and clear. Na waache hii maneno ya kupewa maharambee kila wakati na wanasiasa wanafumba macho. Wasimame by the truth. Vile Biblia inasema ya kwamba the prophets would go and challenge the king. Sasa ni wakati wao wa kuchallenge the president so that he does the right thing. Na hata kama walikuwa na kifumba macho wakati wa uchaguzi, hiyo we can forget about that. We gang up together with the church. Tumekuwa na archbishops who have been very strong in the past, and they effected change. So now, as a church organization, I think it is time to redeem ourselves and to do that which is right by showing leadership and leading and guiding the president to do the right things. Kwanza president hakatai Ukristo, kwa hivyo yeye mwenyewe anafaa kuambiwa Peupe ya kwamba the Bible says this and this is the way to go, and you need to fight corruption and to lead the people in the right way. Yeah.
Sawa, sasa tumalize na hili katika awamu hii ya pili. Kalonzo asalie katika upande wa upinzani, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni na Martha Karua, lakini inasemekana kwamba hawana mihela ile ambayo political muscle na pia ile ambayo ni capital muscle ya kuweza kupigania ile ambayo ni kiti kile ambacho ni cha rais. Inasemekana kwamba politics za Kenya ni very costly, na nadhani pia wewe ni mwanasiasa, unajua pesa zile ambazo uliweza kuzitumia mwaka ule. Je, hapa Kalonzo afanye nini ikitazamiwa mambo haya yote yale ambayo yanaendelea kuzunguka?
Politics, it is true, lazima uwe na pesa na lazima uwe na the people and lazima uwe na kind of a way to organize the people and to mobilize the masses towards you. The way President Ruto mobilized the people is by the bottom up. Kila mtu akajua ako ndani ya serikali. So they have to find a way of mobilizing people, money or no money. Na kwanza saa hii when things have been done without money, it is high time. You saw also when the vice president, the United States, when Joe Biden said ameachia Kamala Harris, women got together and they raised within an hour more than $80 million.
Kamala Harris.
So if we had somebody who is forceful enough with the pain that we are going through, we can gang up together, raise funds, and support one of our own. I don't think it is impossible. Ni vile tu hatuoni mtu ambaye ako na ujasiri wa kutosha wa kutuongoza tuvuke ile Kanaani, tuvuke ile Jordan. Bado hatujavuka, tuko tu kando ya bahari. Yeah? Raila sasa hatuvukishi, yeye anaenda AU, tutavukishwa na nani?
Kalonzo yuko hapo.
Eh? Kalonzo yuko. I'm not going to belittle him. Kalonzo akitaka na akionyesha ujasiri wa kutosha, we are going to back him. Kwanza yeye na kanisa ni moja, tuta back him so long as we know he is able to deliver na ajionyeshe ya kwamba anaweza. Yeye, he is a more superior politician than Ruto. He is a more superior politician than Uhuru. But now, what is happening? Martha Karua, the same. They should gang up together and show the way, and we will move in the direction that they lead.
Safi, tufungie kazi hapo, na asante sana daktari kwa muda wako. Tumeweza kuzungumza mengi na ni matumaini yetu kwamba pengine Azimio na upinzani utaweza kusalia jinsi ambavyo ulivyo kama upinzani. Nasema asante kwa muda wako.
Thank you very much.
Asante. Hapo ndio nafungia kazi, tupatane wiki ijayo tuweze kuona yale ambayo mengine yataweza kutokea. Mimi ni Zablon Macharia. Kwaheri.